Na mtazamaji, takriban dakika 5 hivi zimepita baada ya saa 2 jioni ya leo. Karibu tuendelee na mdahalo wetu kwenye kipindi Kioo cha Hoja, na bila shaka leo tunazungumzia sauti ya mwanaume katika swala zima la dhulma za kijinsia. Dan Mugera, nataka turejee kwako hapo mjini. Tulikuwa tumemsikiza Obonyo hapa Dan awali akizungumza, akitaja baadhi ya zile dhulma kama vile kunyimwa haki za kitandani. Lakini ni wakati upi ambapo tunasema kwamba huyu mwanamume amedhulumiwa? Aangalie dalili zipi? Mara nyingi wanawake tunaelimishwa sana, hususan tunapokuwa katika kampeni hii ya siku 16 dhidi ya dhulma za kijinsia. Kuna zile dalili ambazo utaangalia ujue kwamba hapa nisipokaa vizuri basi makonde yanaweza yakarushwa. Mwanamume aangalie dalili zipi? Dan, sijui kama unanisikia? Naam, bila shaka tutakuwa tunarudi kwake Dan mtazamaji. Sasa tuelekee kwake Mbevi, mchungaji, natumai umesikia swali hilo. Hapa tunazungumza nafasi ya huyu mwanamume. Hawa ni baba zetu, hawa ni kaka zetu, ni wadogo wetu, watoto wetu. Ni wakati upi ule ambapo sasa anastahili pengine kupiga ile kengele, kukua macho, kuona kwamba huenda hapa ninadhulumiwa? Maana wengi hata pengine hawajui.
Kwanza ni vitisho vikiwa vingi. Kuna mwanaume mmoja alikuwa ananiambia juzi ya kwamba kila jioni anapoenda nyumbani anaambia, unajua nitakuwa siku moja. Vitisho ni sign moja ya kwamba hapa mabaya yanaweza yakatendeka, kwa hivyo jihadhari. Vitisho. Ingine ni kunyamaza. Unajua, ukiwa unaishi mahali pamoja na mtu ambaye haongei, mambo yanafanyika mazuri mabaya, hasemi chochote, amenyamaza tu, anakuangalia, basi hujui huyu anafikiriaje, na utaanza kuogopa kwa sababu hasemi chochote, hataki kuongea. Ukijaribu kumwongelesha hataki kuongea, basi unaanza kuona ya kwamba hapa mambo yanaweza yakawa mabaya. Na pia jambo la tatu ni ukiona mtu amekuwa depressed sana, labda amekuwa najua kuna signs tofauti tofauti za depression ama stress, ya kwamba halali usiku, insomnia, halali usiku, anakaa tu chonjo mpaka asubuhi, ama ameanza kunywa sana, manake anafikiria na mafikira mengi. Kwa hivyo baada ya kuongea anakunywa sana, ama anaanza kufuta bangi ama kuingia katika drugs. Mambo kama haya yanaweza kuonyesha kwamba inawezekana kwamba violence ama dhuluma zinaweza zikatokea katika familia kama hiyo.
Lakini mnapozungumza na hawa wanaume pengine kuwatahadharisha, pia mnawaita pengine mabibi zao pia muwaongeleshe, muwaeleze kwamba sasa hivi ndio pengine mnastahili kusuluhisha, ama mnawaempower tu wanaume hapa alafu basi wanawake wanabaki kwenye matana?
Ndio.
Ndio maanake tunaona kwamba mara nyingi wanaume hawa wanakuwa basi ndio wanatekeleza pengine dhuluma hizi.
Tunakuwa na amani nafi ya wanaume kuongea wanaume sisi wenyewe, tunaongea juu ya mambo ambayo yanatutatiza kama culture, vile culture ametufundisha mwanaume halii, big boys don't cry. Tunaambia hapana, tunastahili kuongea. Kwa hivyo tunafundisha wanaume na pia tunawaita wanawake. Tuna program ya wanawake inaitwa EZA ambayo tunaleta wanawake pia pamoja na tunawakalisha pamoja wanaume na wanawake. Tunaongea, tunazungumziana, tunasema hapa ukifanya hivi huwa tunasikia hivi, na nyinyi mkifanya hivi huwa tunasikia hivi pia, tunahisi hivi. Kwa hivyo si wanaume kuongea peke yao, lakini kwanza tunaanza na wanaume kuongea peke yao, maanake wanawake wakiwa hapo, kuna wanaume wengine hawatafungua roho na kuongea mambo fulani, lakini tunaongea pamoja kama wanaume, alafu wanawake wanakuja baadaye, tunaongea pamoja tukiwa sasa tumefika mahala ya kuongea openly bila kuficha ama kuona haya.
Sijui kama turudi kwake Dan Mugera. Dan Mugera, unanisikia? Naam.
Bwana Obonyo.
Nakusikia Wakesho. Pole.
Wanipata? Ndio, nilikuwa nimeuliza hili swali awali kwamba ni wapi tunapotofautisha kati ya dhuluma za kijinsia, kwamba kweli kabisa hapa ninadhulumiwa, kweli hapa haki yangu inakiukwa, na pengine wachukue hatua zipi hawa wanaume? Wengi wao tunajua kwamba wanaogopa kujitokeza.
Nafikiri la muhimu haswa ni kwamba wanaume lazima wawe na ujasiri wa kuweza kujitokeza, lakini kujitokeza kwao kwa sababu wao ni wanaume, isiwe mnatarajia kwamba watajitokeza kama vile wanawake watajitokeza. Wanaume ni vizuri wawe na ile kwa lugha mkopo tunaita support group, ya kwamba wanaweza kuwa na wanaume wenzao ambao wanaweza kukaa chini na kuongea nao. Wanaume pia lazima wawe na ujasiri wa kwenda kwa washauri na saa na wana saikolojia kuweza kuelezea hali yao ya afya ya akili. Manake wanaume wengi wana shida za afya ya akili kwa sababu ya dhuluma wanazopitia, lakini wanaona ya kwamba kulingana na yale mazingara waliokuzwa nayo kama wanaume wa Kiafrika, wakiweza kujieleza jinsi wanavyohisi ya kwamba wataonekana wao ni wadhaifu. Sasa kwanza wawe na support group, na ndio maana huduma kama zile ambazo mchungaji Mbevi anatoa kupitia ile Man Enough ni huduma nzuri sana zile, kwa sababu wanaume wanakuja pamoja na wanaweza kujieleza kinaga ubaga yale mambo wanaopitia, lakini pia wanaweza kuwa na sehemu zingine ambako wako na marafiki ambao wanaweza kutoa mambo ambayo yako moyoni mwao, yale wanaoyapitia kusudi yasiweze kuwadhuru. Tunasema katika saikolojia ya kwamba ukiweza kuongea yale unayopitia, tayari hile ni kama uponyaji unaanza kuingia katika moyo wako. Ni therapy kwa lugha ya mkopo ambayo inaanza kufanya kazi katika moyo wako. Lakini pia ukiweza kwenda kwa mshauri na saa na kumwelezea jinsi unavyohisi na jinsi unavyopitia maishani ambao unaona inakuharibu wewe na kukusukuma wewe ukutani, haswa katika afya yako ya akili, hiyo ni mojawapo ya kuweza kujizatiti na kujitoa katika shida zile unazopitia. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo wanaume wanaweza kuanza kufanya ili kusudi waweze kukuza nafsi zao kufikia katika kiwango kile cha uwerevu wa kihisia, ama kwa lugha mkopo tunasema emotional intelligence wa kesho.
Naam, lakini Dan, unasikia hapa tunaarifiwa kwamba utapata wanaume wengi ataamua mwishowe ajinyamazie, alafu mwishowe agure, aondoke kwa ile ndoa, aende akatafute mchumba mwingine. Je, hii ndio suluhu? Afanye nini hapa? Tuko katika karne ya 21. Wengine watasema kwamba pengine haya mambo aliona jinsi kizazi chake kilivyokuwa kikichukulia mambo haya, suluhu ilikuwa tu ni kumpiga mkewe ndio pengine wasuluhishe ule mzozo. Suluhu hapa inakuja wapi? Kwa nini suluhu ni kuondoka katika ile ndoa kwa mfano?
Suluhu si kuondoka katika ndoa. Kama vile vile ambavyo nimeona katika gazeti la leo, jaji mmoja mwanamke akishauri wanawake alipokuwa anatoa hukumu ya yule bwana aliyemdhulumu mke wake, ya kwamba wanawake wakihisi ya kwamba wanadhulumiwa katika ndoa waondoke. Na mimi kama mshauri na saa nasema hiyo sio suluhu ya kwanza. Suluhu ya kwanza ni hao wawili waweze kutafuta ushauri, waweze kutafuta ushauri. Kama wako kwenye kanisa wanaweza kutafuta ushauri kwa wachungaji, na wachungaji kama wameshindwa ama wanaona hii kesi ni kuu, wachungaji wanaweza kuwasukuma ama kuwashauri waende kutafuta ushauri na saa kwa washauri wa Kristo walioko pale kanisani. Maanake wachungaji wengi saa zingine si washauri na saa, na pia kuna washauri na saa huku nje ambao watu walio katika ndoa wanaweza kuwafikia. Unajua, katika nyakati zile za zamani familia ilikuwa inashikililia sana ndoa na kuwashikililia wanandoa. Kwa hivyo utapata kwamba kungekuwa na shida yoyote, watu wangeweza kuita wazazi, kuita wajomba, kuita shangazi, na wangekuja na kuwasikiza ile kesi na kuweza kuwashauri hawa watu jinsi ya kuisha. Hivi leo watu wengi wanaingia katika ndoa kisiri na wanatoka kisiri, hawajaweka mambo yao wazi, na kama wanapitia shida hawataki kusema, wanaona kama ambaye ni aibu. Lakini toka jadi maswala ya ndoa hayajakuwa maswala ya siri.
Ni siri kwa pale nyumbani, lakini mnapofika katika kiwango ambacho unahisi kudhulumiwa, wewe ni mwanamume, una haki ya wewe kujieleza kwa watu ambao unawaamini ni watu wazima ambao wanaweza kuwasaidia nyinyi kama wanandoa kuweza kuondokea zile shida mnazopitia. Ama vile vile pia mnaweza kwenda kwa mshauri na saa na kuweza kusaidika kupitishwa katika nyanja tofauti na vipengele tofauti ambavyo vinaweza kuwasaidia nyinyi kujielewa na kuweza kudeal na zile shida zenu ambazo mnapitia. Kwa hivyo mimi sishabikii ya kwamba kuondoka katika ile ndoa kwa sababu kuna dhulma ni jambo la haraka, lichukuliwe kwa haraka.
Pengine nyinyi huwa ushauri wenu mkuu huwa upi? Hivi ni visa ambavyo mnavipokea mara kwa mara, ni nini kile mnawaambia na ni katika kujenga, sio kubomoa?
Sisi tunaomba kwamba ndoa zisimame, na sana sana tunaomba wanawake pia waelewe wanaume. Pengine mwanaume akitoka kwenda kutafuta kazi huko nje ama ajira huko nje, wanapitia mambo mengi sana. Ile mambo wanaume wanapitia ni vile wasemangi, wananyamaza nayo. Sasa ile umetoka huko kuna shida zako za kifedha, mama ndio huyu ameleta shida, haelewi umepitia wapi ndio kuje kwa nyumba ukiwa na shida. So unapata wanaume hakuna ile hata ile organization yenye wanatetea wanaume. Unapata organization nyingi zinatetea wamama na wameempower wamama zaidi, ili wamama wamejua haki yao, so wame extend hata sasa wanaume wasikizwi. Na ningesi kwamba hiyo yote organization zile zinatetea wamama pia wajali wanaume pia, wanaume pia wako na haki, na ndio ndoa isimame, because wakiempower wamama sana, wamama wana misuse these powers kudhulumu wanaume. Yes.
Bwana Mbevi, umesikia hayo. Kwa mfano utapata kuna wale wengine ambao sasa wanaleta kile kisingizio, wanasema kwamba kama ni mwanamke atasema mimi kilichonisababisha kwa mfano mwanamume wangu tukosane, pengine hata unasikia kuna ubakaji katika ndoa kwa mfano. Sijui haya yote huwa yanakujia wapi? Mwanamume kumrushia mwanamke mkono inafika wapi mpaka wakati huo? Hii ndio njia ya kutoa zile hasira peke yake, ama tutalaumu mababu zetu na mizizi yetu ya enzi za kale?
Nafikiria kuna zile mila ambazo tulizipata ya kwamba watu ambao wameoana kama wengi wetu hatukuona mama na baba wakiketi pamoja na kuongea mambo mengi. Tulikuwa tunaona tu wanaingia kwa bedroom, hatujajifundisha ama kuona mfano mzuri wa conflict resolution, ama kuongea, kuketi chini, kuongea, kila mtu anataja shida zake na vile anavyoona, na mwingine anasikiza, alafu anasema pole. Unajua hata wanaume wengi kusema pole kwa ndoa ni shida, kwa sababu mambo kama haya hatukuyaona. Kingine ambacho tunastahili kusaidia wanaume na wamama pia wake zao ni kuelewa ya kwamba tuko tofauti. Mwanaume na mwanamke tuko tofauti. Mwanamume wakati mwingi akikosewa huwa ana process pole pole, kwa hivyo ananyamaza, ni kama anaingia kwenye man cave, anaanza kuprocess mambo haya, lakini kwa haraka mama anaanza kuprocess, anaanza kusema maneno na mzee bado haja process mambo haya, hajajibu bado. Na mmoja akielewa mwingine, tutakuwa na uvumilivu mmoja kwa mwingine, ndio tusuluhishe mambo kama hayo. Pia nafikiria Mugera amesema ya kwamba tunastahili kupitia mafunzo ya ndoa. Maanake tu wengi ambao tunawapitisha mafunzo ya ndoa kanisani na kwingineko, tunawaelezea kwamba kila ndoa ina stage zake. Kuna stage ya kwanza ya kupendana, kuwa karibu, tuna cheka pamoja, alafu kuna stage drama. Na hiyo ukifika wakati wa drama, unastahili kuelewa kwamba ni stage tu unapitia, na kwa stage hiyo unastahili kushughulikia mambo ambayo umepitia we mwenyewe. Manake wengine kama wanaume wengi ambao wanakuja Man Enough wanasema kwamba niliumizwa nikiwa mtoto mdogo, niko wounded, nilipitia mambo kadhaa yakaniumiza na sijui nifanyeje na majeraha hayo ya kiroho. Na wakati mwingine mama akiongea hivi ama akisema hivi, majeraha hayo yanaamshwa na huwa anajipata kwamba nimesema maneno sikuwa nataka kusema. Kwa hivyo tunawasaidia na tunasaidiana Vile Mugera alivyosema, kuwa ile mambo haya tulipitia tukiwa kwa ndoa na tukiwa na mambo ambayo tunapitia, tusianze kupigana kwa sababu ya mambo ambayo hatujashughulika ndani. Kwa hivyo kuelewa ya kwamba tuko tofauti, wanaume na wasichana, wanaume na wamama, kuvumiliana pia, kuongea kwa uvumilivu, kuwa na strategies za kukaa chini na kupata conflict resolution. Mambo kama haya yanasaidia sana ku reduce gender based violence ama dhuluma ya kijinsia.
Bila shaka ni ushauri hapo bomba kabisa, huna hoja.
Yeah. So na support mwenzangu kwa sababu ameongea jambo ya maana, kwa sababu tunatumia mambo ya alternative dispute resolution kuwaongeleza, tutatua tatizo ya nyumba, kwa sababu tumeona wanaume wakienda polisi hawasaidii. Sasa tunasi wanaume wale wanapitia, badala aenda pige mama uwe watoto, hakuja jitokeleza tumsaidie, kwa sababu kuua sio solution na kuacha mama kwa nyumba pia solution, because for example unaona sana ile jambo inaleta tatizo ni mambo ya upkeep. Kama wanaume pia unajua siku hizi sana sana wamama wanaenda kazi na pengine wanapata mshahara kuliko hata wanaume, lakini hakuna siku mwanaume ataenda kusema mimi pia bibi yangu anafanya kazi na tumezaa watoto wawili, tumezaa watoto tukiwa wote, mama pia apewe pia upkeep ya kuchunga watoto. Sijawahi ona kitu kama hiyo. As much as bwana anapata pesa kidogo, lakini mama bado ataenda kotini na asikizwe na mwanaume apeana pesa ya upkeep.
Haya. Kwa hivyo zile asasi zetu ziwezeshe ili ziweze pia vile vile kuwatetea wanaume.
Yeah.
Haya, tutakuwa tunazungumzia hilo. Tuelekee kwake Beki. Beki, sijui zamu hii ungali pale pale Tasi ama kidogo umesonga, na hawa wakazi wanayapi kuhusiana na mdahalo wetu leo?
Asante wa kesho. Bado tuko katika maeneo ya Tasia kama ulivyosema, na hivi sasa naungana na mfanyabiashara mmoja hapa ambaye anauza mayai na smoky. Jina lako na utanivunjia moja hapo, yai moja hapo.
Okay. Sawa sawa.
Jina lako?
Hiyo Florence Manyara.
Aha, Florence. Hivi leo tunaongelea dhulma ambazo wanaume wanapitia pale nyumbani, na huu mwezi ukiwa mwezi ambao kuna ile hamasisho ya dhulma za kijinsia. Unafikiria Thelma, wanaume wanapitia dhulma aina gani pale nyumbani?
Kwanza mwanaume mara mingi hapendi kuongea. Kufika nyumbani labda ametoka kazi akiwa amechoka, kufika pale baada bibi kumkaribisha vizuri, like ampatie maji ya kuoga, ampatie maybe nguo ya kuvalia vizuri. Maybe mwanaume mwenyewe ana pesa, si ndio? Sasa bibi mwenyewe anapata pia stress. Badala ampatie maji vizuri, ambie mzee karibu sana, like ampatie ile warm, like I feel like kuna love kwa nyumba. Sasa mpata mzee akifika hapo ana feel like sifiti kukaa kwa hii nyumba. Sasa inafaa bibi mwenyewe kama ni mzee mkae vizuri. Maybe saa ingine hawezi kuzungumzia, maybe ampata stress kwa job. Please try kumzungumzia vizuri. Na kitu kingine pia maybe kweli kweli.
Lakini kwa hiyo point yako tu, wewe kama saizi uko hapo, hata uko kazini, ukienda nyumbani pia utakuwa umechoka, pia hata wewe hutaki stress.
Kweli. Ya kweli.
Hiyo balance tuta strike aje?
To my case sina mzee kwa nyumba, but nikifika hapo natarajia maybe nisipate kelele mingi kutoka kwa neighbors. Nifike hapo nioge, nipate chakula, tuanze chakula.
Kwa hivyo wanawake wanyamaze.
Ya kweli. Wanawake jaribu kuheshimu wazee wenyu.
Pili?
Ya na wapatie ile love, wa feel like wanafaa kuwa hapo.
La pili?
Msiwe mnawapatia like ana pesa, mwelewe. Kesho itakuwa tena kesho vizuri tena. Kama hana, try na wewe ku struggle kidogo. Waona at least mpate kitu ya kula kwa meza. Ya kweli.
Asante sana. Haya, nivunjie hilo yai basi. Jina lako?
Mimi naitwa Simon Mwangi.
Aha, Simon.
Simon.
Unafikiria wanaume wanapitia dhuluma gani nyumbani, Simon? Na sio lazima ikuwe ni wewe.
Okay. Wanaume huwa wanapitia dhuluma mingi sana, especially wakati ako na upungufu wa fedha. Akifika pale nyumbani, akiwekelea kenye ako nacho pale kwa meza, inakuta haitoshi. Sasa ile heshima inakuwa chini. Sasa inabidi hata kuhudumiwa na mpenzi wake pia inakuwa iko chini. Hapo sana wanawake wanastahili kuangalia uzito wa mwanaume. Kama hana akubaliwe hana, kama ako nazo itumike venye ilivyo.
Ndio.
Lakini kuna mmoja alikuwa anasema pale, siku hizi pia wanaume bidii imeenda chini bana ya kutafuta zile hela. Mwanamke amekaa pale nyumbani, wewe unangoja mapenzi, ukija nyumbani unataka awe hapa amekuchangamkia nini, chakula kuandalie, lakini we mwenyewe bana unakuja nyumbani, lakini pia hata uje hujachangamka pia hela za kutosha hujaleta.
Wacha niseme kitu ya kwanza, mwanaume halisi lazima alishe kwake. Ndio. Haya, ikiwa kazi iko mpungufu, kama mimi ni mwanabiashara, leo nimepata, kesho labda nitapata kidogo. Yeye anataka kujua kila kitu iko sawa kwake. Sasa inabidi sasa inakuwa ngumu sana kumueleza, iwe leo nimepata hii, anataka kama jana ulikuwa umeweka mzuri, pia leo mzuri. Sasa unakuta pia heshima pale inakuwa kiasi. Lakini ni vizuri wanawake waheshimu wanaume, na wanaume wanakuanga wasaidizi kwa watu wengi. Manake hata mimi nikipata kamreshi na huko hivyo, ni aje ni aje, na kadunga.
Hapo sasa ndio mnatukosea. Asante sana. Karibu hapa. Jina lako?
Naitwa Peterson Otieno.
Aha. Peterson.
Yes.
Unafikiria dhulma za kijinsia zinaweza kumalizika vipi? Both for wanawake na wanaume pia, si hata wanaume peke yake. Wanawake na wanaume, unafikiria hizi dhulma za nyumbani, mizozo ambayo iko nyumbani, unaona mwanaume ameamka amepiga mke wake panga na sio vizuri hata kidogo. Lakini unafikiria kwamba dhulma hizi zinaweza kumalizwa vipi?
Okay, kwa hakika kiujumla ndoa mahali imefika, mahali shida inatokea, ndoa imekuwa ni pesa kwanza. Sana sana wanawake wamechukua ndoa kama mwanaume hana pesa, hiyo sio ndoa. Hapo ndio dhulma inatokea. Mwanaume anatoka kutafuta riziki, anapata hakuna. Ukitembea unapata hakuna pesa, hakuna kazi. Sasa akirudi shida, huwezi ambia hata mapenzi imeisha, kwa sababu mke alikuwa anatarajia utarudi na kitu, umerudi bila. Sasa hata kupatia ile mapenzi. Sasa kwanza kabisa inafaa wenye wako kwa ndoa, katika ndoa waelewane. Ujue mke ama mume mkiwa kwa nyumba, nyinyi wawili mnasaidiana hapo, na unaelewa mwenzako, hapo dhulma itaishia. Kama hakuna maelewano haitaisha.
Pia mwanamke mnafaa muelewe. Anakuitisha hela tu, nipatie baba nani, nataka tu hela nitengeze nywele, ama hata mimi nikae kama wanawake wengine, hata sio ati, hata sitaki gari, sitaki sijui niishi kwa nyumba kubwa sana. Lakini yule mwanaume anavalia shati nje akiondoka, unafikiria ametoka ameenda pale dukani na vest, kumbe amehang shati hapo nje. Anatoka akivalia na kwenda ndio asitishwe pesa za chakula.
Sio saa zingine pengine amefanya hivyo kwa sababu hana. Sasa kama hana atafanya nini? Itabidi ajifiche, ushtukia ameenda. Kama angekuwa nayo angekwambia kipenzi changu niko nayo, hiki ndio niko iko.
Asante sana. Mwingine wa mwisho. Wewe kijana mdogo. Avalia mask. Sawa.
Mimi ni msanii pia.
We ni msanii pia, lakini leo nataka tuongee kuhusu dhulma za kijinsia, na hata ningependa utunge wimbo siku moja ambao unaangazia dhulma ambazo wanawake na wanaume wanapitia, dhulma za kijinsia. Lakini unafikiria tunaweza kumaliza aje dhulma za kijinsia wewe kama msanii hapa nchini?
Kitu naona sometime unaona wanaume wanakuanga busy sana kwa ndoa yao. Akiingia kwa nyumba anataka kukosana na bibi, unaona? Alafu kwa ujumla yani wanafai kuelewana kama wakati hakuna pesa, unaona? Shida inaweza kuwa iko side nyingine, mume ako na pesa ama mke ako na pesa, unaona? Wazikusane zote zifanye kitu.
Wasaidiane.
Awasaidiane.
Msanii unajiita nani?
Mimi naita Flyover Boy, Flyover Boy pale YouTube unaweza subscribe.
Flyover Boy. Sasa basi tumemalizia hapo na msanii. Uko wapi? Au hujavalia maski? Sawa. Wakesho basi umesikia wakazi wa hapa Tasia. Wanasema kwamba hela ni jambo kubwa sana kwenye ndoa. Wanawake wanaitisha pesa, lakini wanaume pia wanajaribu, wanang'ang'ana kila kuchao kuweza kupata hela zile. Kwa hivyo hiyo ni njia moja kuu ambayo nimesikia wakitaja hapa ya kwamba inaleta yale malumbano pale nyumbani. Wakesho.
Haya, bila shaka swala ambalo tunalizamia moja kwa moja hapa, Dan Mugera, umesikia kauli hizo, wanasema kwamba ni kama ndoa sasa imekuwa ni kama kubadilisha na pesa. Kama pesa hakuna, basi hiyo ndoa imesambaratika, mwanamume uko tabani hapa, utakuwa unajipata matatani saa yote. Lakini pia tusisahau, wengine watasema kwamba pengine huu mwanamume tu ni ule wa kuketi nyumbani, kuwekelea mguu kwenye sofa, akisubiri kila kitu kiletwe mezani. Tunaweka wapi mizani hapa? Bila shaka tutaelekea mapumzikoni, Dan naarifiwa hivyo, lakini tukirudi shikilia papo hapo, maana mtakuwa mnatupa kauli zenu. Mtazamaji, hiki ni kipindi Kioo cha Hoja.